Wakenya, kwani how much is enough? Swali ni how much is enough? Like ni nini nafanyanga mkuwe na hii tamaa mnakuanga nayo? Ni sawa, sikatai tunataka pesa, but so what, bro? Me, I find it so disgusting when an adult, mtu mzima, mtu akona futi mbaya kwa matako, all you do, bro, ni tamaa. You want this, you want that, you want this, you want that. Kwani how much money is enough? Ndio upatagi hata mtu akiwa na pesa, you guys are still simping. Yaani nyinyi ni international professional simpers. Kama saa hii Obinna, unaona akipata chance kidogo hivi, president tu ampeka attention kidogo hivi, jamaa utahangaika, utajaribu. Kama saa hii ni nini hizo nasikia ati unataka kupeleka match State House ati nazistreamiwe kwa account za president. Why is it that everybody akipata chance kidogo hivi ya kujishikilia mahali, especially kwa powerful people and rich people, mnasimpigi mpaka mnajisahau? Normally mnaactigi very classy. Normally mnaactigi very classy when you are dealing with us, until chance ijitokeze tu hivi ya kuramba watu mikundu, unaramba mpaka una, bro, it's boring. Mimi hakuna kitu nibo kwanza kama kuona mwanaume akijisahau. And just because ka opportunity kametokea kakuassociate na mtu fulani, whether ni celebrity ama ni politician ama ni a rich person, ati sijui billionaire, unaenda una simp, unanyenyekea. Mimi I find that disgusting and I don't think such kind of men wanafaa hata wapewe pussy na any woman. Wanawake, zoeeni kupunish wanaume kama hawa na kuwanyima kuma. Wacha wakue tu magi. Unapata tu mwanaume ako na umama. Mi do you know, ni sijui ni kiburi, sijui ni kwenye nililelewa ama ni juu mi ni last born. Mimi unajua mi sijui kusimp, bro. Bro, mi unajua ile kiburi nakuaga nayo kama saa hii mimi unaona hata kwa biashara yangu. By the way, mimi ni supplier, online wholesale supplier wa vitu za stima. Kama saa hii hii one gang nauzaga na 90 bob hizi za VIP. Mimi ni online wholesale supplier wa vitu za stima, vitu zote za solar, mataa za nje na ndani ya nyumba, tools and machinery, vitu zote za building and construction. So kama wewe ni mtu wa real estate, wewe ni mtu wa hardware, mtu wa duka za stima, ama uko na project kubwa, you see me. Ama uko na project wako nyumbani, nione. Kama hii ni 125, watu wa kuchukua mingi, watu wa kuchukua few pieces na kupea na 160, 150. Sasa sikia, mimi sipendi watu wenye usimp. Like unaona mwanaume amejisahau mbele ya mwanaume mwenzake. That's so gay, bro. I'm feeling anything weird. Like sasa ati tuseme MP fulani yani inbox, and now I lose my mind because I'm now dealing with an MP. So what? Kwani nikisha deal na yeye mimi ndo nitaenda parliament? Bro, mimi sijui kusimp mimi. Kama saa hii leo kuna customer alikuja hapa, nilikuwa nimemkutia mzigo ya 174,000, akakuja na bibi yake. Ni wale watu wanakuwa sijui wamekaliwa na mabibi. Jamaa tulikuwa tumepangana wakujia mzigo, kukuja na bibi, bibi akaanza conditions ati yeye hawezi lipa mzigo wa jana uko kwa store yangu. Mimi nienda nikatoe makebo za 174,000. Kwanza sasa nikwambie kitu moja, hiyo cable yenyewe hata sina. Nilikuwa niitishe kwa supplier directly. Na ni local cable na naiuza very affordably. 3000, watu wengine wakiuza cable 3600. Na do you know bibi alikataa, alisema yeye hawezi lipa mzigo na jamaa alikuwa sawa. Do you know mimi sikuwashindania na wao, niwaambia goodbye. Mimi sijui kusimp, bro. Na immediately, unaona immediately after hiyo walitoka hapa immediately kulikuja customer akachukua mzigo ya sijui 35,000 na alitumwa all the way from Migori. Kukakuja mwingine akanilipa 60K all the way sijui from Western sijui wapi, na kukakuja mwingine from kunaitwa aje? Ni Malindi, si Malindi. Kunaitwa aje huku kwa, si Malindi. Kunaitwa aje? I have to know. Kunaitwa aje? Acha niwaangalilie. Akachukua na yeye mzigo ya 47,000. Kushinda mkisimp. Si Kajiado, Ndiani. Ndio nakwambia, unaona hii kushinda ukijishikilia kitu, kushinda umekuamilia kitu, it's like your life depends on it. Mimi nategemea tu Mungu. Akishindwa wacha tu, tuangamie. Wacha Mungu akishindwa na mambo yangu yaniue.
Mimi sitategemea mwanadamu to a point that mnashinda mkisimp, ukiambiwa go left una go left, ukiambiwa jump unauliza how high, ukiambiwa inama ni kudinya mkundu unainama. Bro, mna simp too much for money. Money is not everything. Wachani kushinda mkisumbua watu na hii tafuta pesa, tafuta pesa this, tafuta pesa. Money is not everything, maumbwa. Money is not everything. Na mtu asikuja kuni blackmail hapo ati hey, unaongea hivyo na kwa biashara usininunulie ghasia takataka malaya ghasia umbwa ngite. Mutika nindi mwendu tamani. Hata babangu anachukia tamaa, and I think that's where I got this nini from. Babangu apendi babate mwendu mkoroko. Mkoroko wa ghasia. Watu wazima mtashinda huku mkikimbizana na watu mkisimp, doing everything people ask you to do. Ati ndio upewe pesa, ati ndio uomoke. Kuomoka bro, hata kama mimi nikadinya, najua sifai kuwa nikiaddress anybody about morals. But then hakuna kitu nadinyana mpya. Pia nyinyi wenye mnasimp bado mnadinyana. This is normal things. Hata kama mimi nikadinya bro, kuna mambo mimi siwezi fanya. Mimi siwezi lamba mtu mkundu unless ni mwanamke nadinya. Mimi siwezi lamba mtu mkundu ati ndio ati anifanyie favors. Staki favors za takataka. I do not care bro. Mna boingi. Ukipata ka chance unakuwa ni kama mwanamke unakimbishana na wanaume huku ukibeg, ati ukinyenyekea ndio nini ifanyike, ndio upewe nini? Let's assume hata kama sasa Obinna ataenda apewe milioni, atoke hapo in the entire staff akuwa ametengeneza 20 million. So what? So fucking what? Ni lini pesa itawahi tosha sasa tuseme enough is enough? If you start, you are simping now for money, whoever unaramba mkundu, ni siku gani utasema it's enough now? You are a slave of yourself. Greed can never be satisfied or fulfilled. Bro, you cannot satisfy greed. Itakufanya ukuwe mtumwa forever. You know money is enough. So at the end of the day you might as well utosheke na yenye uko nayo. Unaona wana grab hii, wana grab ile, wana grab sijui nini, wana grab. Utagrab nini? Utagrab mpaka wapi? Utagrab mpaka mwisho wa dunia. Ni lini utasema sasa it's enough, nimegrab ya kutosha? Ni lini utaramba watu mikundu ndio useme bado now it's enough, niko na pesa? Hakuna. So you live like that mpaka wakati utakufa. Ukipata chance kidogo hivi unanyenyekea, una tell people fuck you bro. As long as something doesn't feel right, say career staki, I'm out. Ah, muna bo bro, muna bo. Mnafanya hata nikuja kutengeneza video saa 6 usiku. Bure. Na before kuja kuniambia ati ununue, mimi sijakwambia ununue actually. Sinunue, that's usi. Kasia.